Amen. Kwa hiyo ukiangalia Roho Mtakatifu ndiye anayewapa watu uwezo wa kutabiri, ndiye anayewapa watu kuona maono, na ndiye anayewapa watu kuota ndoto. Kwa hiyo kutimiza haya yote ambayo watu wameyaona au kuyapata kwa uwezo wa Roho inategemea uwezo wa Roho. Sasa kama Roho Mtakatifu anawapa watu kutabiri, tunaelewa unabii. Wakati mwingine unabii baada ya kutoka na wenyewe unahitaji tafsiri. Maono yanaweza kuwa clear lakini not understandable. Wakati watu wanaona maono, yule mfalme anaona maono, Mene Mene Tekeli na Peresi, aliona maono ya wazi, hakujua maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Petro ameona maono, Biblia inasema akaona pazia limeshuka likiwa lina wanyama wote. Haleluya! Limeshuka likiwa na wanyama wote, alafu akasikia chinja ule, akaanza kujiuliza nini maana ya hii? Maana alimwambia Mungu, mimi sijala najisi tokea utoto wangu, nini maana ya hii? Jambo lililofuata, Roho Mtakatifu akamwambia baada ya kuwa amewasikia wale wageni wamekuja pale kwamba nenda nao, ni mimi nimewatuma. Haleluya. Na Roho huyo huyo anakuja analeta ndoto kwa Paulo juu ya injili na huduma. Paulo anaelewa kwa sababu Roho Mtakatifu amemjulisha. Anasema tukajulishwa na Roho wa Kristo. Kwa hata wewe ndoto yako inahitaji Roho Mtakatifu ndiye akujulisha. Inawezekana akawa ni mtumishi wa Mungu ambaye anatafsiri ndoto. Kama amekosa utulivu kwa Roho Mtakatifu, anaweza akatafsiri wrong. Na akitafsiri wrong, manake yale atakayokupa inawezekana yasiwe ndio ambayo Mungu alimaanisha. Ndio maana ndoto haitakiwi kutafsiri kwa sababu una akili nyingi na hekima kubwa au umesoma vitabu vingi vya tafsiri za ndoto. Hapana. Ndoto ni kile Roho Mtakatifu anasema. Lakini lazima utambue kitu kimoja. Kuna jumla ya karama kama 4 au 5 ambazo zinaweza kung'amua au ndani yake Roho Mtakatifu anaweza kutumia kutafsiri ndoto. Kuna karama ya tafsiri za lugha, kuna karama ya kupambanua roho, kuna karama ya neno la hekima, karama ya neno la maarifa na karama ya unabii. Hizi karama zote 5 zinaweza kujumlishwa katika tafsiri za ndoto. Kwa hiyo inamhitaji Roho Mtakatifu kupata maana halisi ya kile ambacho umeota, na Mungu atakusaidia.